Young Africa, hali ya kuwa tayari wengine wanasema umri umekwenda, wengine wanasema mbona sio type yetu, wengine wanasema baada ya kuondoka kwa Aziz Ki na pamoja na Mzize, Msuva anakuja kukava hapa Young Africa. Nyinyi kwenu kama mashabiki hilo mmeliona, na kama mmeliona mmelipokeaje?
Mtoto kurudi nyumbani sisi tunampokea. Mtoto kurudi nyumbani sisi tunampokea, hatuna shida naye. Simon Msuva hajakwisha hivyo kuonekana watu wamvunjia adabu na heshima. Simon Msuva ndo mchezaji aliyobaki kwenye timu ya taifa tegemezi. Asipofunga yeye kuna mtihani mbele. Asipofunga yeye Msuva timu ya taifa kuna mtihani mbele. Leo nane ya kujitokeza hapa ndio toka na Msuva. Unajua huko katika mpira Msuva ananichukulia kwa kuwa hajaenda wapi Ulaya. Kuna watu wameenda Ulaya hawana hata kiwango kumpita Msuva. Sijui naelewa vizuri. Leo tunaona Thomas Ulimwengu kaondoka hapa na kipaji cha maana akaenda TP Mazembe. Father, good father yule. Yaani huyu Samatta kapokelewa na nani? Ulimwengu. Sijui naelewa vizuri. Lakini unataka kuniambia Ulimwengu hakuwa na kipaji cha kwenda Ulaya? Hakuwa na uwezo wa kwenda nje. Sijui naelewa vizuri. Maana yake sasa watu tusivunje heshima kwamba huyu kwa kuwa hajaenda Ulaya, eti anacheza bara la Afrika ili aonekane nini? Haonekane mchezaji wa kawaida. Msuva ni bonge la player. Msuva ana kila kitu. Msuva ana mwendo. Sasa hivi Msuva kabadilika, sio winga yule tunayofikiria sisi aliotoka pale Yanga Afrika. Msuva ana vitu vingi, kajifunza vitu vingi, ni mkomavu, ni mchezaji anayejua goli, mchezaji ambao kosa kidogo, makosa mawili moja lazima atafanyaje? Atakuhukumu. Msuva ana ubavu, Msuva ana mwendo, Msuva anajua kufita mpira sasa hivi. Msuva ana kila kitu sasa hivi. So winga yule winga zamani kukimbia tu kama kina nani, hawa kina CGR hawa. Kina Mutale. Umeelewa vizuri? Msuva mimi kurudi kwa nyumbani, mimi shangwe tu.
Wewe shangwe tu, lakini kati ya Simba na Yanga nani ameokota dodo zaidi kwenye mpira kati ya Simba na Yanga baada ya tetesi kuwa Soa anakuja Yanga, lakini pia Fei anakwenda pale Msimbazi, nani unahisi amelamba dume zaidi?
Fei akienda Simba, Fei akicheza Simba ndio mwenye mavi pale kwangu chumba kimoja na mpeni. Fei akienda kucheza Simba, njoeni mwenye mavi pale chumba kimoja na mpeni.
Mchezaji hapaswi kukaririwa hivyo, lakini
Mimi nisikilize wewe, nisikilize mimi nakwambia.
mchezaji sio shabiki.
Oho, hiki chuma cha kusini kinajua kila jambo.
Mchezaji sio shabiki.
Najua mchezaji sio shabiki. Kwanza Simba hawana hela kununua yule mchezaji.
Chama alicheza Simba sana na ilibainika kuwa yeye ndo Simba milele na milele, lakini leo hii Chama ni Yanga.
Nisikilize. Chama walisema hivyo hivyo. Yanga alivyokuwa anacheza Simba sio kwamba Chama ilikuwa hawana uwezo Yanga kununua. Yanga ilikuwa haijakaa vizuri. Alafu kitu ambacho kinachokuja kitu kimoja.
Yanga ilikuwa haijakaa vizuri.
Ehe. Yule Chama ilikuwa anafika sehemu anarudisha hela. Wanapigana simu vigogo kwa vigogo wanatishana.
Alifikia huko
Hata hii kuna kigogo alipiga simu hii, akatisha, akatoka mzee mwenyewe akaambia wewe, sasa hivi hela irudi hiyo. Mwacha akacheze Yanga huyo.
Mwinyi.
So mwenye mimi ninakwambia mzee. Umeelewa vizuri?
Ah, sawa.
Mwenye Yanga yake. Akaambia wewe mtoto mdogo tulia, kokote mabibo.
Mzee Magoma.
Magoma nani bwana, Magoma mavi tu. Wewe unaniambia wewe usiniambie mtu bwana ambao hata 200 hana bwana.
Wenye Yanga yao.
Mpaka wewe mpaka itukane Yanga ndo apate hela, mimi unaniambia huyo mtu bwana.
Ndio wenye Yanga yao.
Wewe yule Magoma mpaka atukane Yanga ndo apate hela bwana, utaniambiaje?
Lakini Mzee Mpili atakuwa.
Mwenye Yanga yake. Wewe bwana, mbona unataka kunikoroga koroga bwana?
Ndio wenye Yanga yao lakini.
Wenye Yanga yao. Unaelewa vizuri? Wenye Yanga yao. Wakapiga simu, wakaambia acha kacheze huko, kuna kurudi hela hapo. Kaokote korosho huko.
Kwenye korosho tena.
Sasa watu wakaenda kuokota mabibo.
Mabibo. Mkugiro.
Mchama huyo akaenda Kugiro huko kuokota mabibo. Kiko wapi? Sasa Fei hapa, Fei hapa, Msuva Soa. Umeelewa vizuri? Sila. Ligi ya mwakani hawa watagoma kabisa, hawataki kuanza. Ligi ya mwakani. Hivi wewe bwana wewe, aliotoka katoka mwanafunzi wa uchawi, kabaki mwalimu wa uchawi. Uliona wapi? Azizi ni mwanafunzi wa uchawi, aliyobaki ni mwalimu wa uchawi.
Tumeona kuna mwamba mmoja kashika na mabegi yake mapema, tunavyosikia sikia yule anakuja Yanga.
Nikwambia vipi, wachezaji wote wazuri lazima waje Yanga.
Ambaye ni kocha. Huyo ni kocha, huyo ni kocha ambaye tumemwona.
Kocha mimi ninajua kocha kashapatikana. Kocha mimi najua kashapatikana. Yule anarudi Singida. Mimi najua yule kocha kashapatikana. Ile ninachokuambia kitu kimoja tu. Fei kucheza Simba, wana Simba mimi sikilizeni maneno yangu. Fei mkimsajili nyinyi Simba, mkimsajili mkamnunua pale akasaini Fei miaka miwili mitatu. Umeelewa vizuri? Nyinyi msimu huu Fei unayekuja huu akacheza Simba, njoeni mwenye mavi pale nyumbani.
Sawa, lakini tuliona kamera za Azam zikimulika Nabi pia. Nabi yupo ardhi ya Tanzania. Hili unalionaje? Nabi labda nini ambacho amekipata zaidi? Amekuja kuangalia burudani ya mpira au kuna mengine ambayo amepata?
Nabi Diarra nataka Diarra.
Ha?
Mimi si nakwambia sasa mimi nifiche nini?
Nani?
Mimi nifiche nini sasa? Mimi nifiche nini huu mpira?
Nabi kaja kwa ajili ya Diarra. Kwa nini wasije watu wengine ambao?
Yule si baba. Baba kaja kwa wajukuu zake, watoto wake, kuongea nao vizuri. Wewe tunamuelewa mtu kelele laini. Sisi ukitaka kuongea na sisi unataka mchezaji uje na adabu. Umeelewa vizuri? Wale Kaiza wale sio mabwege kunituma yule. Mimi ndo nakupa hiyo.
Kwa hiyo Diarra pia inawezekana hatunaye msimu unaofuata.
Diarra katika mchezaji na yeye ofa iliyokuja, Diarra naye yumo. Hii ninawaambia wana Yanga. Sio akakaa hapa alafu akaanza kulialia, oh tunauza. Timu kubwa tuogopi. Pale labda umuondoe engineer na mwenzake makamo Arafat, au aondoe chuma ile Ntine yule. Lakini kwa wachezaji kuondoka msiwe na wasiwasi wana Yanga. Diarra ofa imekuja kweli. Na akiondoka katufanyia kazi sana, katufikisha finali kwenye makundi, katubebesha kombe, makombe zote.
Kwa hiyo nyinyi mnampa baraka zote kwamba inatosha baraka
Mimi ndo namba moja. Yaani akiondoka, sio kuondoka yule anauzwa kwa sababu sana mkataba. Ofa iliyokuja kubwa, Yanga kaona hii inatuzilisha, akaomba kama alivyoomba Aziz Ki. Umeelewa vizuri? Na hii timu ya mpira sio jela kwamba mpaka sijui kitu gani. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake mimi mzee wa kwanza, mzee wa Kilinge, nikiongoza ili tawi la Yanga Mbagala Machinjioni.
machinjioni.
Umeelewa vizuri? Tawi la Yanga Mbagala Machinjioni. Naongea hapa nikiwa kama ndo mwenyekiti wa hili tawi. Diarra ofa imekuja. Tutulie wana Yanga. Isiyo ikawa kurupu alafu mkaja yeye mkafoka. Yule Nabi aliyokuja yule kaja hapa nataka wachezaji wengine sisemi. Wengine sisemi. Na sisi kuna mchezaji tunamchukua.
Na niko na mchezaji mnamchukua.
Tumemchukua.
Tuweke nukta hapo. Mzee wa Kilinge kasema mwenyekiti wa tawi la machinjioni maeneo ya Mbagala. Mimi ni nani nipinge? Mimi naitwa Mpinga Shari. Tuendelee kutazamana huku ambapo tunapoonana kila siku. Shukrani.
Ila kitu kimoja umesahau wewe.
Aha.
Hatuchezi hata ikishuka mvua ya mawe. Hatuchezi tarehe 15. Mguto tunakuambia hatuchezi tarehe 15 hata ishuke mvua ya mawe.
Na mwenye Yanga yake akisema tucheze, mnacheza.
Na hatuchezi.
Kwa sababu unasema kuna mtu mwenye Yanga yake.
Hatuchezi. Yaani kauli ya kwanza, hata iweje mimi hiki kitu hiki mpelekeni Nguto na mwenzie Karia. Kateni hiki kipande, mpelekeni Nguto na mwenzie Karia. Mkitaka machafuko muyaone, muchukue pointi mumpe nani? Dunduka. Tunaandamana, tunaenda kuandamana kwenyewe.
Sasa kucheza kama hamtaki lazima
Tunaandamana vibaya mno.
no.
Tunaandamana vibaya mno. Tena yani itakuwa hatari je kutokea. Kama unataka usalama, tuambieni mligeresha dabi kwa kipengele gani?
Wamesikia na.
Tuambieni nani alitoa rushwa? Hivyo tu mtuambie sisi. Hatuchezi hata iweje. Nguto ukitaka utembee hapo urudie mguu uende Tanga kwa mguu, dabi ichezeke. Nguto ukitaka wewe na mwenzako Karia muende Tanga kwa mguu, pokonyeni pointi Yanga, alafu mtajua kwamba mtaenda Tanga kwa mguu bila kupanda gari.